Wathesalonike walipata mafundisho kwamba Kristo amekuja, Kristo ameshakuja. Kwa hiyo hiyo ilivuma. Sasa Roho Mtakatifu akawaandikia Wathesalonike kwamba Kristo Yesu hawezi kuja mpaka kutokee ukengeufu. Yaani huu ukengeufu utokee katika Ukristo. Sasa kipindi kile ni kwamba tunaamini wote kabisa kwamba ukengeufu ulitokea katika Ukristo, ambapo Ukristo ulipovaa upagani na upagani ukaumeza Ukristo. Hapo tunaamini kwamba wote tunaamini kwamba ukengeufu ulitokea na upapa ukawa umekamata nini? Umekamata ule Ukristo uliomwacha nani? Kristo. Wachache tu ndio walibaki wakakimbilia wapi? Sehemu za upweke. Kwa ilitokea ukengeufu kipindi kile, na hata sasa hivi ni lazima Ukristo uvamiwe na upagani. Yaani Wakristo wakaribishe upagani katika Ukristo. Na tunapozungumzia Ukristo hatuzungumzii Wakatoliki, hatuzungumzii wa KKT, hatuzungumzii wa Baptisti. Tunazungumzia kanisa la Mungu ambalo tangia Eden limesafiri mpaka Yesu anakuja hapa duniani akateua wale mitume 12 akaanzisha kanisa, limesafiri mpaka sasa. Huu ndio Ukristo. Huko Jumapili kuna Wakristo ambao wako nje ya zizi hili, ambao Yesu alisema kwamba atawaita waje kwenye zizi hili. Sasa ni lazima ukengeufu utokee katika kanisa hili. Ni lazima, narudia tena, ni lazima ukengeufu utokee katika kanisa hili, ndipo Yesu atakapofanyaje? Atakapokuja. Kwa hiyo tunapoona mambo mengi yanatokea kwenye kanisa hili ambayo ni ya kipagani, hiyo ni kuonyesha kwamba ni Yesu anakuja. Kwa hiyo hili fungu ni kwamba linatimiza au linatimia katika wakati wa sasa, kwamba tunaona mambo ya kipagani paga paga yapo katika kanisa hili. Lakini kama kawaida Mungu anao watu wachache ambao wao kazi yao ni kukemea, ni kuonya, kukemea na kuonya na kuomba. Sio kukemea, tunakemea kemea kemea bila kuomba na kuwaombea na kujiombea. Sasa ni lazima ukengeufu, watu waasi, kama vile ilivyokuwa kwa wana wa Israeli kabla ya kuvuka bahari nini ule mto Jordan, watu waliasi, walimwasi nani? Mungu. Kwa hata na sisi katika dakika hizi za mwisho lazima uasi utokee katika kanisa. Utasema wewe tumeasi vipi? Tumeasi. Kuasi ni kwenda kinyume na Mungu. Mungu akisema usizini, wewe kazini, huo ni uasi. Mungu akasema usiibe, wewe ukaiba, hapo umeasi. Kwa sababu usipotubu hakuna kuingia mbinguni. Kwa hakuna muasi yoyote ambaye ataingia mbinguni. Mungu anasema tusiwe na miungu mingine ila yeye. Sasa sisi tumeingiza ibada hii ya kipagani, hiyo ni uasi. Hebu angalia hiyo video hapo.
Muumbaji, mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuimba wimbo mwingine, kiongozi tuongoze.
Naam. Hiyo ilikuwa ni ibada ya mwaka mpya. Ilikuwa ni ibada ya mwaka mpya. Na mchungaji ameweka bango kabisa hapo. Ameweka bango kabisa kwamba ibada mkesha wa kukaribisha mwaka mpya ameweka hapo. Na kuna kanisa hilo hapo walisherekea ibada ya mwaka mpya. Na ibada hii ya mwaka mpya tunaona imekuwa inasherekewa katika makanisa mengi.
ya Waadventista wa Sabato. Sasa ibada hii ya mwaka mpya tunaona kwamba kila kanisa sasa hivi, na makanisa mengi ni makanisa ya mjini, inapofika tu tarehe 31 watu wanakusanyana, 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 wanaabudu, wanasema tunakaribisha mwaka mpya, tunakaribisha mwaka mpya. Na wengine wanasema sasa sisi tunawafundisha watu kwamba siku haianzi saa 6:30 usiku, siku inaanza saa ngapi? Saa nini, jua ikizama. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watu kwamba siku inaanza saa nini, jua ikizama. Sasa hii ni mbinu nyingine ya uinjilisti ambayo shetani kauleta ndani ya kanisa, kwamba kupitia mkesha wa mwaka mpya, kwamba ikifika saa jua imezama, wanaimba nyimbo Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe, kwamba ndiyo injili, kwamba watu watajua kumbe siku inaanza jua ikizama. Hiyo ni mbinu nyingine ya uinjilisti. Sasa ibada hii ya mwaka mpya, hivi tunafahamu chimbuko lake? Hivi tunajua ni wapi ambako hii ibada ilianzia? Mpendwa, ibada ya mwaka mpya ni ibada ya kipagani. Ni ibada ambayo ilikuwa inasherekewa na wachawi. Yaani unapozungumzia ibada za mambo ya kipagani, hayo yanahusiana na habari za miungu, wachawi. Kwa hii picha hapo unayoiona hii hapa, unaiona? Huyu ndiye anaabudiwa mwaka mpya. Huyu ndiye anaabudiwa mwaka mpya. Kwa kama ulikuwa hujui, unaye kwenda kumkaribisha mwaka mpya ni huyu. Anaitwa Mungu Janus. Mungu Janus. Sasa huyu Mungu Janus ni Mungu gani?